Akizungumza mwalimu mkuu msaidizi Abel Kalamata mkoani Arusha katika bonanza ambalo limeratibiwa na shule ya High Rich, amesema Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zinazidi kuinuka katika tasnia ya michezo na hivyo wanafundisha wanafunzi michezo mbalimbali ili kuweza kuwajengea wigo mpana wa ajira.
Tanzania ni nchi katika nchi ambazo zimeinuka kimichezo. Kwa hiyo tunaanzia katika level ya chini ya wanafunzi, tunawafundisha michezo mbalimbali. Kama mnavyoona hapa leo tulikuwa kwenye wanafunzi wako katika four houses, yani zile nyumba nne, kila mwanafunzi yuko kwenye one of the houses. Kuna elephant, kuna leopard, kuna rhino, pia kuna lion. Kwa hiyo kila mwanafunzi yuko na house yake. Kwa hiyo kwa mwaka mara moja inafanyika kila mwezi Julai, wiki ya pili kunakuwa na mashindano. Hilo ndio lengo kuu, kuamsha michezo, kwa sababu tunajua ajira sio lazima itoke mtu akafanya kazi maofisini. Anaweza akaajiriwa katika michezo, katika riadha, katika football na michezo mingine mingi, na ndivyo ambao kitu ambacho tunajaribu kufanya hapa.
Tunafanya hii michezo, tunashirikisha kwanza wazazi, wanafunzi wenyewe, walimu na jamii inayotuzunguka wanakuja kuangalia kama washabiki. Ni kwamba michezo iliondolewa mashuleni, na ukija kuangalia kwa mkoa huu wa Arusha, shule ambazo zinafanya michezo serious kati ya 5 utatukuta sisi kule ndani, na kati ya shule zote 100 na nadhani ni shule hazifiki 10 ambazo zimeweka michezo zinaipa kipaumbele. Tumekuwa na watoto wanacheza mpira vizuri, wanaendelea, lakini huko sekondari wanapotelea.
Aidha, Sadi Kawemba, mtendaji mkuu wa klabu ya Arusha United, amesema hatua hiyo itawasaidia wanafunzi hao kielimu, ikiwa ni pamoja na kuwapatia nafasi ya kujua namna ya kukuza michezo hapa nchini.
Hayo yaliyofanyika leo ni mambo muhimu sana katika masuala ya elimu na inawapa vijana wadogo namna gani ambavyo wanaweza wakaweza kuendeleza michezo hapo mbele ya safari. Lakini kitu kubwa zaidi nilichokifurahia ni kwamba kulikuwa na ubunifu mkubwa. Badala ya zile traditional games ambazo tumezoea, bado kuna michezo ambayo wanacheza watoto mkiwa wadogo. Ni jambo ambalo linafurahisha kwa sababu ukiwa shuleni hupati nafasi hiyo ya kucheza michezo hiyo. Kwa hiyo kwa masuala ya tasnia ya michezo nchini ni jambo jema zaidi na linaweza kukuza vipaji vingine, kutoa picha ingine ya kijana.
Naye Alphonse Kalula, mzazi wa mwanafunzi, amesema ni hatua nzuri itakayowezesha kujua vipaji vya watoto wao.
Ya, kwa michezo hii kwa watoto wetu, sababu ni watoto ambao katika kipindi cha kukua kuweza ku explore potential zao. Kwa sisi sio tunaona ni opportunity nzuri ambapo badala ya kucheza ya kusoma darasani wanapata na fursa ya kuweza kuonyesha vipaji vyao. Wengine wana vipaji vya kukimbia kama nilivyoona, wengine wanacheza mpira. Ni zaidi ya kile ambacho tumewapeleka shuleni kusoma kimasomo. Kwa hiyo kama mtu ana kipaji chake cha michezo mingine, ni potential yeye kuonekana na kuweza kama wazazi kujua mtoto wangu okay, anapenda football au mtoto wangu anapenda riadha au anapenda mchezo gani, mwisho wa siku unaweza kumguide na kumwelekeza kuweza kufikia potential yake vizuri.